Kwamba tuna sherehe ya wanawake tarehe 8 katika mkoa wetu wa Arusha. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, nimeona kama idadi ya wanaume wamekuwa wengi sana kwenye huo mkutano. Sasa sielewi hii sherehe kama naweza kuwa ni sehemu salama kualika hapa au nitumie forum nyingine. Lakini sherehe hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafanya kitu cha tofauti. Haitakuwa tu tarehe 8 kama ambavyo imezoeleka. Mkoa wa Arusha tumekubaliana kuanza sherehe zetu tarehe 1. Na tunaanza tarehe 1 mwezi wa 3, tutakuwa na siku 7 za wiki ya mwanamke. Na tumeomba wizara 8, na nimefurahi kumuona kakaangu hapa katibu mkuu wizara yetu ya ardhi. Tuna wizara 8 Mheshimiwa Makamu wa Rais, na zile wizara tumezigawa katika makundi 4. Wizara zitafanya kazi ya kwanza ya kutoa huduma. Daktari Samia amenunua mtambo mzuri na bora wa kudetect changamoto ya mtoto akiwa tumboni kama ana tatizo la moyo. Siku hizo 7, moja ya huduma itakayotolewa, wanawake wote wajawazito watapimwa watoto wao, na watakaobainika wana matatizo wakiwa bado tumboni wataanza kutibiwa ili kuendelea kupunguza kifo cha mtoto na mama wakati wa kujifungua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna Samia Legal Aid ambayo imekuwa ikifanya kazi nzuri sana chini ya wizara yetu ya sheria, na wenyewe watakuwepo kwa wiki nzima. Kwa hiyo mwananchi yoyote katika kona zote za mkoa wetu wa Arusha mwenye changamoto yoyote ya kisheria, pale itakuwa siku yetu ya kukata rufaa. Kwa hiyo tutakuwa na sekta ya huduma, lakini pia tutakuwa na sekta ya elimu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmebadilisha sheria nyingi sana, mmetengeneza mifumo bora mingi sana, mmetengeneza mifuko mingi sana kumsaidia mwanamke, lakini wanawake wengi hawajui. Ndio maana mwisho wengine wanaenda kwenye kausha damu, wanaenda kwenye tatu mzuka, wanaibiwa. Kwa hiyo tumeamua kuitumia fursa hiyo pia kama sehemu ya kutoa elimu, mifuko gani iliyotengenezwa Daktari Samia kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, sheria zipi zilizobadilishwa kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma katika sekta nzima ya kumhudumia mwanamama, ikiwa pamoja na kupatikana kwa mirasi katika wakati unaotakiwa, lakini mambo gani yamewekwa kipaumbele katika wakati wa kumtetea na kumpigania mtoto. Kwa kundi la tatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, itakuwa ni upande mzima wa kuonyesha mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza katika kumhudumia mwanamke mwenzake, ikiongozwa na wizara yetu ya maji. Kwa hiyo tutakuwa na sekta zote ambazo wanawake wanahusika nazo na zimefanya vizuri, ili wanawake waweze kuona na kujivunia kazi ambayo imefanyika.